Contractors tatu ndio waharakishe, ndio watu wa Rusinga wakae kama Wakenya wengine. Ama namna gani jameni? Rusinga tunaelewana? Na tumewapatia shilingi bilioni 1.3 ya kujenga hii barabara. Tunaelewana jameni? Na ndio nimekuja hapa kuianzisha rasmi, na nyinyi mtanisaidia kuhakikisha kwamba wale vijana wanafanya kazi hapa ni vijana wa hapa Rusinga. Na hii kazi ikilegea, mnatuma maneno kwangu. Si namna hiyo? Nataka nimshukuru huyu mjumbe wenu, huyu mrembo huyu, huyu mama. Huyu mama amenisumbua sana. Nimekuja kumshtaki kwenu. Huyu mama amenisumbua jameni. Kelele. Ananiambia hii barabara lazima ijengwe. Mpaka hata saa zingine ananitishia. Sasa simumwambia nipeleke polepole jameni. Yaani nyinyi ndio mmemtuma anikimbize? Asalala. Sasa huyu mama nimekubaliana na yeye, hii barabara nikijenga niweke lami, yeye atawacha kuwa bad girl akuwe good girl. Si ni maneno mzuri hiyo? Tunakubaliana namna hiyo? Si ni mpango mzuri? Mimi nijenge lami, nitandike lami, yeye awache kuwa bad girl akuwe good girl. Ama mnasemaje? Tuko pamoja? Jambo la pili, mimi nimefika hapa Rusinga leo ni kwa sababu ya mambo yenu ya stima. Wananchi wengi hapa Rusinga hawajapata stima, ni kweli ama si kweli? Na ndio sababu hiyo nimekuja na waziri wangu mpya Bwana Opiyo Wandayi, mtu ya stima. Na hapa Homa Bay, mimi nataka mnisikize vizuri. Hapa Homa Bay County tumewapatia 1.5 billion ya kuunganisha stima ya watu kuku mashinani. Na huyu Opiyo Wandayi atashikana na mili watuambie ni kijiji gani haijapatikana stima, tupeleke stima huko. Mnanielewa? Vile vile tumekubaliana ya kwamba maneno ya soko hapa kwenu lazima tuwajengee soko mzuri ya kisasa. Hapa Homa Bay tunajenga soko 11 mpya, ikiwemo yenu ya hapa Suba North. Tunaelewana? Vile vile tumekubaliana ya kwamba wakati tunapanga mambo ya kupeleka taifa letu la Kenya mbele, hii Homa Bay haitaachwa nyuma. Ndio sababu hiyo tumeungana sisi wote na tukasema tunashirikiana ndio tuweze kupeleka taifa letu la Kenya mbele. Nyinyi watu wa Homa Bay, watu wa Mbita, watu wa Rusinga Island, mnakubali jameni tuungane? Mnasema tuungane ama mnataka tutengane? Si tuungane, tushirikiane, tufanye kazi pamoja. Ndio mimi nataka niwashukuru sana kwa sababu juzi wakati niliamua ya kwamba nitaunda serikali ya kuunganisha Wakenya, nyinyi watu wa Homa Bay mlinipatia John Mbadi Nyong'o afanye kazi na mimi. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Mimi nataka niwaulize ndugu zangu, watu wa hapa Homa Bay, watu wa Mbita, watu wa Rusinga, tumekubaliana na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga aka Baba Tinga mwenyewe ya kwamba hakuna haja tena ya siasa ya mgawanyiko, siasa ya mirengo, siasa ya ukabila. Tuachane nayo, tuungane, Tuunganishe Wakenya wote, tufanye kazi kwa pamoja na kwa umoja, tupeleke taifa letu la Kenya mbele. Watu wa hapa Mbita, jameni, mnakubaliana na sisi? Mnasema tuunganishe Kenya? Mnasema tuunganishe Kenya? Nyinyi watu wa hapa Homa Bay, mimi si mgeni kwenu. Ni kweli ama si kweli? Si mnajua ile safari tumetoka? Mimi na baba si tumetoka safari ya mbali? Ni kweli ama si kweli? Mimi nauliza nyinyi, si siku ile tulifanya kazi pamoja mpaka tukapata hiyo kiti ya Prime Minister? Si saa hizi kwa mapenzi ya Mungu sisi tumekutana tena? Mimi nauliza nyinyi, kama tulifanya pamoja pale mbeleni, tukifanya pamoja saa hii iko makosa? Iko makosa? Mnasema tuendelee? Ndio baba juzi akanipatia hii squad ya kutoka huyu Mbadi na huyu Wandayi na ule Joho na ule Oparanya, akanipatia akaniambia, hii squad wewe wacha wakuje wasukume mambo tupeleke Kenya mbele. Mimi nauliza nyinyi, tulifanya makosa? Tulifanya makosa? Mnasema ni sawa? Tuendelee ama tusiendelee? Tuendelee ama tusiendelee? Wale wanasema tuendelee, nione kwa mkono. Wale wanasema tumekubaliana jameni, si ndio? Si mnajua inasemekana ile imeamuliwa na wananchi ndio imeamuliwa na Mungu. Tumekubaliana? Mimi nataka nimalizie kwa kusema hivi. Pia tumekubaliana na huyu mrembo wenu Millie ya kwamba hapa kwenu kila ward tujenge ICT hub, kwa sababu tunataka kupanga ajira ya hawa vijana. Tunataka kupanga mambo ya digital jobs. Tuhakikishe ya kwamba vijana wa hapa Rusinga wanaweza kufanya wakiwa nyumbani. Kampuni iko Marekani ama Ulaya na analipwa kwa madola akiwa hapa nyumbani. Hiyo tumeshakubaliana. Millie atajenga ICT hub, mimi nitaleta internet, mimi nitaweka walimu, mimi nitaweka stima, na vijana nyinyi mjipange, kila mtu, ili wengi wa vijana wetu wapate mapato, wapate income, ndio tuondoe umaskini mashinani. Wawinjore, tunaelewana? Tumekubaliana? So watu wa Homa Bay, mumekubali tuungane jameni? Tupeleke Kenya mbele. Tupeleke Kenya mbele. Huyu mama wenu, mama wetu ambaye ni governor wa hapa Homa Bay, Gladys Wanga. Kila wakati akikuja Nairobi, mara ananisukuma tujenge paya, mara ananisukuma tujenge fish market, mara anakuja town ya Homa Bay anataka barabara. Huyo mama ananisukuma sana, ananisukuma kama wheelbarrow. Nyinyi simwambie anisukume polepole jameni, awache kuniharakisha, ama mnatakaje? Lakini ni mama wa bidii, si namna hiyo? Ni mama wa bidii na mimi namheshimu sana. Lakini unajua shida ya huyu Wanga wa chama ya ODM ambaye ndio kubwa, sijui bara la Afrika, sijui mpaka wapi. Sasa mimi namwangalia na karibu nimuulize, na wewe unajua UDA iko na watu wangapi? Lakini kwa sababu ni rafiki yangu, hiyo maneno tutapangana hapa mbele, ama namna gani? So mtasema tupangane hapa mbele, ama nyinyi mko na mpango gani? Tutapangana hapa mbele ndio maneno ishike laini, ndio tutembee pamoja. Bas, asante sana. Wacha nichukue nafasi hii niite gavana wetu, Gavana Gladys Wanga.
Aya, Rusinga untie. Aya. Your Excellency, karibu Rusinga. Tunaku ha?